Unajua sasa hivi imeonekana mali pepesi na rahisi kupata ajira ni katika neno la Mungu. Mtu ana kipawa, ana karama fulani, anatafuta kiwanja, anajenga hapo kakibanda, anaanza kuyumbisha watu, anawatia watu hofu, lakini lengo si umwone Yesu Kristo katika maisha. Yeye ameshaona kwamba amehangaika mahali pengi, ametafuta ajira, na wengine ni wasomi wazuri lakini wamekosa ajira. Akaona mahali pa kupatia ajira ni kuanzisha kahema, ni kuanzisha. Na anapoanzisha anaweza akaanzisha isho, akatisha watu, akatia watu hofu. Kwa ndio maana Yuda anasema kwamba watu hawa ni mawimbi ya bahari, mawimbi yasiyozuilika, yakitoa aibu yao wenyewe kama povu na nyota zipoteazo. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo liliingia katika kanisa wakati wa karne ya kwanza. Tufanye jitihada kubwa katika kumtafuta Yesu Kristo wa ukweli katika maisha. Wahakikishe kwamba unaye, wahakikishe kwamba unatembea na yeye, wahakikishe kwamba yeye ndiye msaada katika maisha yako. Kwa ndio maana anasema ikamlazimu atuandikie waraka huu mfupi wa mlango mmoja kukuonya na kutuonya sote kwamba shindanieni imani. Wapendwa, kushindania imani ni kusimama katika uthabiti, kusimama katika uthabiti, kusimama katika kuitetea na kuisimamia imani yako, kuilinda imani na kuitimiza hiyo imani ulio nayo kwa gharama yoyote, ukijua kwamba imani ulio nayo. Kwa hiyo daima katika maisha yako ya imani uitafute nuru ya Kristo. Bwana asifiwe.
Engare, Nairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nashukuru sana Praise. Tumepewa neno la kutafakari toka waraka wa Yuda. Yuda ina mlango mmoja tu, wale mstari wa 3 na 4. Yuda mstari ule wa 3 na mstari wa 4. Ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao mkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Amin. Naomba tuketi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Yuda. Na Yuda huyu ambaye tumesoma habari zake ni Yuda ambaye ni ndugu yake na Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ukiangalia pale mwanzo na unaona anasema Yuda mtumwa wa Yesu, ndugu yake Yakobo. Ndugu yake Yakobo. Mkijua kwamba Yakobo alikuwa ni mtoto wa Mariamu baada ya Yesu, mtoto wa Mariamu na Yusufu. Kwa hiyo huyo ambaye aliandika waraka huu ni Yuda, lakini Yuda ndugu yake na Yesu Kristo kwa maana ya mtoto wa Mariamu na Yusufu. Na anatueleza, anasema kwamba alikuwa na agenda ya kuandika waraka. Alikuwa na agenda hiyo. Lakini wakati anatafakari namna ya kuandika huo waraka, yapo mambo ambayo yaliingia katika kanisa. Ndio maana anasema kwamba alikuwa akifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu, ambao wokovu ni wetu sisi sote. Lakini akasema naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani. Kwa nini aonye? Aonye kwa sababu ndani ya kanisa kuliingia uzushi.
Kuliingia uzushi ambao aliona kwamba ule uzushi ungeliharibu kanisa. Ulikuwa na lengo la kupotosha mafundisho ya kweli ya kanisa. Kwa ndio maana anasema ameandika ili kuwaonya na kuwafundisha na kuwaambia kwamba waishindanie imani. Na ukiangalia baadhi ya mistari katika ule mlango utaona, kwa mfano ule mstari wa 8 anasema, kadhalika hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matakatifu. Kwa ndicho kitu kilichoingia wale watu walioibuka katikati wakawa wanafundisha mambo yaliyo mapotofu. Akasema jambo la kwanza, hawa watu wanakataa kutawaliwa. Maana yake kwa utaratibu wa kanisa, kanisa lina uongozi, kanisa lina utawala, na lazima waamini wakubali kuwa chini ya utawala, kuwa chini ya uongozi wa kanisa husika. Lakini anasema hawa watu wanapoibuka ni watu ambao wanakataa kutawaliwa. Na wakati mwingine watu hawa huanzisha vikundi vyao, hujitenga, upenda kwenda kama wanavyotaka kwenda wao. Kwa hiyo Yuda alipoona hii hali, huu uzushi ndani ya kanisa kwamba hawa watu wanakataa kutawaliwa, hawa watu wanayatukana matukufu ya Mungu, hawasimami katika msingi wa neno la Mungu, neno la wokovu, hawasimami katika huo msingi, wakawa na mafundisho potofu. Kwa hiyo Yuda akalazimika kuandika huo waraka. Lakini pia kwenye ule mstari wa 10 anasema, lakini watu hawa huyatukana mambo wasioyajua. Yaani wale watu waliibuka watu ambao wanaweza wakayakashifu, wanaweza wakayatukana mafundisho ya neno la Mungu, mafundisho ya imani yenye msingi katika Biblia. Anasema watu hawa huyatukana mambo hayo wasioyajua. Lakini hata yale mambo ambayo wanayatambua wanajifanya kana kwamba hawayajui, nayo pia wanayatukana hata yale mambo wasioyajua. Akasema watu hawa wanajiharibu kwayo, wanakuwa kama wanyama wasio na akili. Lakini mstari wa 12 akasema watu hawa ni miamba, miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo. Walapo karamu pamoja nanyi, kwamba inawezekana wapo ndani ya kanisa. Na ndio maana pale juu anasema watu hawa wanajiingiza kwa siri. Inawezekana wakati fulani mko nao, lakini baadaye wanajitenga. Inawezekana mko nao, lakini baadaye wana mahema yao mahali wanakwenda kufundisha haya mapotofu. Na watu hawa anasema ni watu wenye nguvu. Ndio maana anasema ni miamba, lakini miamba yenye hatari katika imani zenu, miamba yenye hatari katika maisha yenu ya imani. Anasema watu hawa ni mawingu, lakini mawingu yasiyo na maji. Yaani mawingu ambayo si ya kujenga, si ya kuimarisha. Wanajilisha pasipo hofu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu zangu, unajua sasa hivi imeonekana mali pepesi Na rahisi kupata ajira ni katika neno la Mungu. Mtu ana kipawa, ana karama fulani, anatafuta kiwanja, anajenga hapo kakibanda, anaanza kuyumbisha watu, anawatia watu hofu, lakini lengo si umwone Yesu Kristo katika maisha. Yeye ameshaona kwamba amehangaika mahali pengi, ametafuta ajira, na wengine ni wasomi wazuri lakini wamekosa ajira. Akaona mahali pa kupatia ajira ni kuanzisha kahema, ni kuanzisha. Na anapoanzisha anaweza akaanzisha tisho, akatisha watu, akatia watu hofu. Kwa ndio maana Yuda anasema kwamba watu hawa ni mawimbi ya bahari, mawimbi yasiyozuilika, yakitoa aibu yao wenyewe kama povu na nyota zipoteazo. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo liliingia katika kanisa wakati wa karne ya kwanza. Na Yuda anatuarifu kwamba alikuwa na mambo kadhaa ambayo alitaka aliandike kanisa, lakini akaandika waraka mfupi wenye mlango mmoja tu. Ukiangalia kwenye Biblia yako ni ukurasa mmoja tu na nusu. Akasema lengo lake ni kutukumbusha kwa habari ya wokovu wetu, kutukumbusha kwamba tufanye jitihada kubwa katika kumtafuta Yesu Kristo wa ukweli katika maisha. Umtafute Yesu Kristo wa ukweli katika maisha yako. Uhakikishe kwamba unaye, uhakikishe kwamba unatembea na yeye, uhakikishe kwamba yeye ndiye msaada katika maisha yako. Kwa ndio maana anasema ikamlazimu atuandikie waraka huu mfupi wa mlango mmoja kukuonya na kutuonya sote kwamba shindanieni imani. Wapendwa, kushindania imani ni kusimama katika uthabiti, kusimama katika uthabiti, kusimama katika kuitetea na kuisimamia imani yako, kuilinda imani na kuitimiza hiyo imani ulio nayo kwa gharama yoyote, ukijua kwamba imani ulio nayo ni imani yenye uthamani mkubwa. Lakini ujue kwamba kanisa lipo ulimwenguni, wakati lenyewe sio la ulimwengu. Yaani kwa maana ya waamini, waamini ndio kanisa. Wewe na mimi tumo ulimwenguni, wakati kwa asili sisi sio watu wa ulimwenguni. Hivyo utambue kwamba ipo vita. Ipo vita kati ya nuru na giza. Kwa daima siku zote mapambano yatakuwepo. Daima siku zote majaribu yatakuwepo. Kwa sababu ni vitu viwili ambavyo havitakaa vipatane. Nuru na giza havitakaa vipatane hata siku moja. Nuru ikiingia mahali giza linakimbia, na giza likiingia mahali nuru inakimbia. Kwa hiyo daima katika maisha yako ya imani uitafute nuru ya Kristo. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe ametuelekeza akasema kwamba yeye ni chumvi ya ulimwengu, akasema yeye ni nuru ya ulimwengu, na kwake pekee ndiko ambako tutapata mwanga wa maisha. Baadhi ya njia za kutusaidia katika kushindania imani. Jambo la kwanza ujue, Paulo anasema vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni vita ya kiroho. Kwa hiyo hatuhitaji silaha wala mbinu za kimwili ili kushindania imani. Lakini niseme tu washarika, ninapotazama kanisa hili la sasa, yani kwa sisi, vita vyetu vimekuwa ni vya mwili zaidi. Vita vyetu vimekuwa ni vya mwili, na ndio maana maneno yamekuwa mengi. Manake mtu amegongana na mwenzake kidogo, wanaanza kurushiana message za kukashifiana na matusi. Sasa unajiuliza kwamba huyu tumaini lake ni nini? Imani yake ni ipi? Ukristo wake ni upi? Maanake sasa tunahamisha vita katika mwili, tunahamisha vita katika damu na nyama. Kumbe vita vyetu sisi, lile jaribu limekuja likakugusa ili kukupima kwa chembe ndogo tu kwamba unayo imani. Asubuhi wakati nakuja kanisani nikawa najiuliza swali kwamba Mungu anaweza akatujaribu akasema, nikiwapa mvua mtaniheshimu, nikiwapa mvua mtaniabudu. Nashukuru pamoja na mvua mmekuja kwa kiasi hichi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu hupitisha majaribu madogo madogo kutuangalia kama sisi tutahimili yale majaribu, tutayastahimili kwa kiasi gani haya majaribu. Washarika wapendwa, tujilinde, tulinde vinywa vyetu, na daima tunapokutana na misuguano fulani fulani tutazame ng'ambo ya pili. Tusiwe watu wa kujibu haraka haraka, wala tusiwe watu wa kushambulia haraka haraka. Tujiulize kwamba jambo hili maana yake nini? Neno hili maana yake nini? Huyu aliyenitukana maana yake nini? Huyu aliyenikashifu maana yake nini? Kwa ndio maana Yuda anasema mwishindanie imani katika Bwana. Njia hizo za kutusaidia wapendwa ni pamoja na uvumilivu. Lakini watu wanakosa uvumilivu, wanalipuka kama moto. Lakini katika Ibrania 12 mstari wa 2 na 3 anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwamba Yesu alivaa uvumilivu, akabebeshwa msalaba pasipo kosa. Lakini tunasoma katika kitabu cha Isaya kwamba hakurudisha tusi. Walimtukana, wakamdhihaki, mwisho wakambebesha msalaba. Lakini Biblia inatuambia alivumilia, akawa mtii hata mauti, mauti ya msalaba. Na ndio maana Waibrania anasema sasa Yesu yuko mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Ujitazame na kujitathmini katika imani yako ambayo umeibeba muda mrefu, kwamba kama leo huyu Yesu akaja kulichukua kanisa lake, utaketi mkono wake wa kuume na kukuambia vyema, mtumishi we mwema Ama atakuweka mkono wake wa kushoto na kukuambia ondoka kwangu wewe mwenye laana. Mpendwa, kuwa na uvumilivu. Kuwa na uvumilivu katika changamoto. Kuwa na uvumilivu katika majaribu. Kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo, yeye ni ufunguo na yeye ndiye ushindi pekee. Lakini jambo la pili, kuishi na kuenenda kwa imani. Yaani daima unapoishi, ishi katika imani na tembea katika imani. Anasema katika kile kitabu cha Waibrania pia kwamba lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Kwamba yoyote mwenye haki wa Mungu, mteule wa Mungu, yule ambaye anatajwa pale, maana anasema anaandika waraka huu kwa walioitwa, yaani kwamba ni kwa Wakristo wale ambao Mungu amewatenga kama wateule wake na waliopendwa. Kwa anasema mwenye haki wake daima ataishi kwa imani, na kama utasitasita katika imani, roho ya Mungu haina furaha. Lakini jambo la tatu, uwe mtu wa kulisoma na kulitafakari neno la Mungu na kulitenda. Ni kweli kwamba sasa hivi mara nyingi sana hatuna muda wa kusoma neno. Na wakati mwingine hata katika kanisa tunaanza kuacha neno, tunatumia muda mwingi katika mambo mengine. Lakini tuwe na desturi, kwa sababu neno la Mungu ni kama chakula. Neno la Mungu linadumu, linakaa katika moyo. Neno la Mungu linaweka akiba ya kuleta ushindi katika changamoto. Kwa uwe na muda wa kulisoma na kulitafakari neno la Mungu. Lakini si kulisoma tu na kulitafakari, lakini kulitenda. Ukishalitafakari kwamba hili neno linanitaka nini, uwe tayari kulitenda hilo neno la Mungu. Lakini jambo la nne anasema kutoipenda wala kuifuatisha namna ya dunia. Akimaanisha kwamba ili kuishindania imani unahitaji kuishi maisha ambayo ni tofauti na maisha ya wanadunia wengine. Yaani unapoishi mahali popote, uko kwenye hadhara ya watu, lakini watu waone kwamba huyu ni mtu wa tofauti, huyu ni mwamini, huyu ni mtu mwenye imani. Maisha yako yawe tofauti na ile jamii nyingine unayoishi nayo. Udumu kumpenda Mungu, kwa sababu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, kwamba udumu kumpenda Mungu katika mambo yote, kwa sababu yeye ndiye muasisi wa maisha yako na ndiye atakayekamilisha maisha yako. Mpendwa, uwe na utayari, uwe na ujasiri wa kuisema vyema imani yako. Usione haya katika kuitetea imani. Na ndilo alilolisimamia Paulo. Paulo alikuwa ni mtu ambaye wakati akiitwa Sauli alikuwa ni mtu aliyeliudhi kanisa. Lakini baada ya Paulo kuokolewa, anasema katika Rumi 1:16 kwamba kwa maana sioni haya Injili, kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Uwe na ushuhuda. Uwe na ushuhuda. Mahali popote umtetee Yesu. Mahali popote uiseme imani yako kwamba mimi imani yangu ni hii. Mimi ni Mkristo na maisha ya Ukristo ndio haya.
Imani ni pamoja na kuiheshimu siku ya Bwana, pamoja na kuiheshimu, pamoja na kuabudu. Maana Mungu amesema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Amekupa siku sita na akaagiza hizo siku sita usizizembee. Fanya kazi katika hizo siku, utende mambo yako yote. Lakini akaambia Israeli kwamba siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Tena akatoa maagizo, akasema wala mtumwa wako, wala chombo chako, wala ng'ombe wako, wala chochote usiruhusu kikatenda kazi. Ni siku ya kukaa na kumtafakari Mungu. Lakini wakati mwingi hatulitafakari sana. Ndugu zangu, Bwana Yesu alijua mazingira ambayo kanisa litayapitia duniani. Na naposema kanisa ina maana ni mimi na wewe, sisi waamini. Na ndio maana akampeleka Roho Mtakatifu kuwa msaidizi wetu. Anatukumbusha kwa habari ya imani, anatukumbusha kwa habari ya kuabudu. Na kusi kwamba kumbuka, imani ulio nayo lazima ijaribiwe. Imani ulio nayo lazima ijaribiwe. Lakini ni jukumu letu kushindania hiyo imani bila kuruhusu chochote au yeyote aiharibu imani yako, aharibu uhusiano wako na Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Mwisho wa imani yako ule mwisho ni mzuri. Na anasema yeye mwenyewe Kristo kwamba naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana imani yako, shika sana Ukristo wako, mshike Yesu, mkumbatie. Kwa sababu ye Yesu anakuja upesi, na hatujui kwamba lini atakuja, na hatujui atakuja kwa namna gani. Na ndio maana wakati mwingine tunashuhudia kwamba ghafla kwa wengine wanatwaliwa kwa njia ya ajali, wengine wanatwaliwa ghafla, unasikia tu amepata shinikizo la moyo ghafla. Watu waanza kusema tulikuwa naye kanisani, sasa muda huu. Lakini ndio maana Yesu anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Yeye ashindaye anasema nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu. Nguzo ndio inayoshikilia nyumba. Kwa wale ambao mmeishi zile nyumba za misonge zile za kienyeji, na Yesu anasema atakufanya wewe kuwa nguzo. Atakufanya nguzo katika mambo yote. Na wapo watu ambao kwa kweli Mungu ameshawafanya nguzo katika maisha ya mafanikio, katika maisha ya imani na katika maisha yote, kwamba maisha yetu yanamtegemea Mungu. Na akasema nami nitaandika juu yake jina la Mungu, wala hatatoka humo tena kabisa. Ninakusihi kwamba usijisahau, usikubali ushawishi wa dunia. Kumbuka tupo safarini, na yeye ajaye yuaja upesi kulichukua kanisa lake takatifu, kanisa lisilo na mawaa ambalo ni mimi na wewe. Basi na tuishindanie imani ipasavyo, wala tusije tukaingia katika majuto. Mungu atubariki. Amen.
Engare Nairobi engare, kijito cha maji